Lengo lilikuwa sio hilo.
Pamoja na hayo, mtoto wa kike akishakuwa afanyeje?
Niliamini elimu yangu ndiyo nguzo imara katika maisha yangu.
Huyu nilikwambia kusoma atasoma tu.
Huruma na imani kwa machozi yangu kuwa ndiyo lugha yangu ya mwisho.
Ukisema unabezi upande mmoja utakufa na njaa.
Amini hata wazazi wangu hawakufikiri kuwa Chonde ni zaidi ya tafadhali.
Nilikuwa napenda kwamba ndoto zake ziwe za kweli.
Lakini kumbe Amina si kitukio cha Sanda Kalawe.
Kalunde. Amina. Njoo. Baba mkanga Nini sasa?
Aliyependa hakupendwa, alichelewa kwa mapendo.
Kalunde.
Kwani hakufikiri kuwa rupia ni thamani katika mapenzi. Kalunde, Irene Paul, Hemedi Suleiman, Grace Mapunda.
Baba Kalunde, na kuheshimu.
Rwakikumba.
Ah mama, siku nyingine hamna neno.
Sana.
Kalunde coming soon.
Baba yako nani? Baba yako nani? Mnakuwa na tamaa mpaka mnaua.
Haiwezekani malaria ikanidhuru kwa just 3 days.
Zako Daudi yani anajifanya unajua sana. Meza hizo dawa.
Painkiller. Painkiller.
Unajua mimi sina sehemu yote ambayo naweza nikaenda. Wewe ndio babangu mdogo. Naomba unisaidie baba mdogo kuhusu Daudi.
Sijamuua baba mimi.
Objection, Johannes.
Is right, go on.
Unaweza kuieleza mahakama maandishi hayo yanasomekaje?
Hapa utakutana na Jennifer Kiaka, Hemedi Suleiman, Keti Rupia, Mohamed Fungafunga pamoja na wasanii wengine kibao. Painkiller. Painkiller.
Mimi sina lolote tena leo.
Huna lolote kwa nini nakwambia bwana?
Sasa tutafanyaje? Maana na mwanasheria ndo anataka pesa.
Kwanza tumekusomesha kwa shida sana. Alafu humu ndani ni mzigo jamani, mzigo mtupu.
Hivi jiangalie wewe juu mpaka chini, una hadhi ya kuwa na mimi?
Najitambua, ndio maana natafuta hela naleta nyumbani.
Nitapata kazi mama, siku moja nitawasaidia humu ndani na nyinyi nyote mtafurahi.
Kwambia hapa nilipo mimi sina hata shilingi, sijui hapa nitakulipia nini hapa.
Haujijui eh? Una faida gani kwa wadogo zako?
Humu una jipya wewe.
Mtu mbaya sana.
Lakini niambia sitaonekana sura yangu.
Wewe sio rafiki wa kweli.
Bwana, unaona unanivunjia heshima unaona?
Na kuanzia leo mimi sio rafiki yako tena.
Mimi nakuacha kakaangu. Samson ameondoka, mali ziko wapi? Wewe mbele za Mungu, haki ya mwanangu imeondoka.
Narudia tena, bado mwenzio.
Yaani kama vipi wewe toka nje jikatae, you know?
Sasa wewe inakuhusu nini?
Humu ndani hakuliki, hakulaliki.
Kama unataka basi achika, nenda kwa Tuntu.
Siwezi kuachana naye.
Kwa unapojisikia kwenda unatoka tu unakwenda, si ndio?
Kwa nini unakuwa mtu kama mtu fulani ambaye hajasoma huku una elimu yako timamu?
Sasa yule kichaa
hapo unafuata nini? Kwani kuna nini? Nitakuja nimchinje mbele yenu.
Alafu kama
Alikuwa ananiwinda ili alete kingine.
Nilidundwa siku hiyo.
Usiogope Tuntu.
Wewe sio binadamu, wewe ni mnyama kabisa.
Mimi moko.
Unaweza kunipaka mimi?
Unanionaje?
Acha maneno yako Sadi.
Usijali.
Ah, kwani mimi namfuatisha ndio kaja ofisini kaja kanipa viganja.
Sikilize basi.
Asikulia bodi yake akazania kwamba kila mtu anamfagilia baba. Mimi sio wa hivyo man.
Maana vitu vingine unavyozungumza labda una uhakika navyo.
Kaja hapa akasema wewe umempiga babake pamoja na yeye.
Bwana mimi ni jeshi la mtu mmoja baba. Kumbuka nikupigika nishachapika baba. Mimi nimepigwa mara 7.
Sema niambie habari zako panya. Habari zako panya.
Tatizo ni nini yani? Kwa sababu mimi ni radio presenter ama tatizo ni kitu gani? Kosa kupresent radio.
Kumbe dada. Karibu. Shikamoo.
Sina shida na shikamo yako. Nataka nijue huyu mtu yuko hayupo.
Kuna nini?
Huyu mtu yuko au hayupo?
Hayupo.
Una uhakika?
Dada, kwani mimi kwanza lini tumeweza kutaniana?
Nasema una uhakika kwamba hayupo huko ndani?
Hayupo ndani. Hapo ananitafuta huyo. Atakuja kunipata na muda mrefu. Kelele tu.
Sijaziandika. Kuna matatizo gani? Huyu mtu yupo au hayupo? Nakuuliza, huyu mtu yupo? Yupo.
Kwema. Mama Dia kwema? Mama Dia kwema? Mbona hivi?
Hivi wewe mwanamme ukalala huku. Nizamu ya huyo au ya nani?
Zamu. Unajua nachanganyikiwa sasa hivi. Eti Mama Halima, zamu ya huku ama kwa Mama Dija?
Mimi ndo naipanga zamu, hata sijui.
Ah, changanyikiwa kweli kweli. Unajua samaki unapokanga wengi basi wengine unachoa mikia. Odi. Allah.
Karibu. Mbona kuanguka?
Ah. Mwili umechoka tena.
Karibu.
Aya.
Pole.
Mwendo tembeza nyumba zote tatu hizi lazima ufanye matege tu. Kwema.
Kwema.
Kwa nini umenunua matembele wakati mimi ratiba yangu ni kila nyumba ninapeleka mwenyewe chakula na mboga zangu ninazotaka? Kwa nini nyinyi mnafanya vitu vya ajabu?
Mzee Majuto, wewe ushazeeka. Unajua saa nyingine wewe una mambo ya vituko. Mboga ununue mwenyewe. Ulete, afu uulize tena nani kanunua mboga hii.
Mimi nimenunua matembele? Mimi nashangaa. Kwa Malima ilikuwa ratiba ni firigisi. Kakuta kakanga miji samaki hilo. Nenda kwa yule kule Mabilali nakuta mimi nimepanga pronzi, nimekuta dagaa wale omena. Wale wa Kenya wale ambao ni Lake Victoria wale. Na jao kule tumepanga mwenyewe nipate maini, nakuta kizaazaa kingine. Huu utaratibu wa wapi? Wewe nani huyu nani kakwambia kanunue matembele?
Mimi mboga sichagui. Umeniletea mchicha, umeniletea sijui ni hizo dagaa ni nini, mimi nakula mume wangu.
Sasa hivi kuleta mimi
Si umemwagiza rafiki yako alete?
nani?
Mzee Majuto. Si umempa rafiki yako sijui anaitwa Abu sijui nani huko Abu.
Ha! Huyu Abu ni nani?
Si rafiki yako kasema.
Mimi sina rafiki tu Abu. Naona haka ni kamchezo kwa sababu nikwenda kule jina ni Abu, nikaenda nyumba ile kwa Mabilali jina ni Abu. Ratiba yangu yote imevuruga vurugika. Nyinyi mnanifanyia mimi mshaona nyinyi mnanifanyia bwege sio? Ah, mshaona mimi bwege mnanifanyia mchezo.
Sasa hayo yanatokana na nini mume wangu? Mboga uagize mwenyewe, asema tena tunakufanya bwege. Kwa nini?
Sasa huko mliko mimi nishakwenda nisharudi. Kwa taarifa yenu, msione mimi mpumbavu nimenyamaza. Na dawa yenu sio inachemka, dawa yenu bado kuopolewa tu sasa hivi. Je, kama nilikuwa nimeplani na mgeni wangu paka kuta namna hii, ndio mmemchukua mtu katoka Oman, na sisi tuna marafiki kutoka Maskati, kutoka wapi? Hajakuta kizaazaa hiki bwana, wacheni zangu mimi. Mtaniua nyinyi kwa mawazo. Huwa na hili, huwa na hili, na ule, na haki zangu wazuri, lakini sio ugomvi, ni mwanchanganya na haki zangu wazuri, lakini tabia zenu mbaya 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 zifai.
Kwa hiyo imekuwa ni ugomvi sasa.
Wala kurudia
Maembe ya kupe. Kila siku mimi nasahau, lakini dada Shakira ndio chanzo. Ukifika huko mpigisha story nyingi mpaka tusahau.
Hamjambo kina mama?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, mambo?
Poa.
Ah, naona watu mnakula upepo jioni mnatembea tembea.
Sharon.
Sharon. Na wewe?
Shakira.
Shakila. Ah, asa hapo Mmenikumbusha mbali sana. Kuna mama mmoja alikuwa anaimba taarabu, aimba kifo cha mahaba kina izilali huwa ni msiba. Utatarajia uko mbele nimesahau ile. Haki au eh?
Waweza? Babu ajua kuimba.
Ah, wapi najaribu tu. Nyinyi watu nani?
Wakaoneka.
Mzee Kaoneka yule wa bandari aliostafu. Ala.
Ndio.
Sasa yule baba yenu yeye alikuwa ni crane driver, crane operator wale. Mimi kazi yangu kuendesha forklift. Nikifika nashusha mzigo napeleka. Mimi nilikuwa naendesha forklift.
Ah, kumbe mnajuana.
Ah, sana. Ah, amependeza.
Asante.
Ah, mama. Ah, karibuni.
Haya.
Ah, mama. Ake mtoto wa Mungu. Naitwa Shakila Yawadi. Mtoto alimeiva na mtoto kaiva kama papai. Njano. Waitwa nani? Naitwa Shakila. Ah, jamani. Jamani. Oh, oh, Kaoneka.
Ah, karibu. Ah, Majuto Vumbi.
Ah, la sana.
Naam, karibu.
Almaarufu.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam bwana. Ah, nashukuru alhamdulillah bwana.
Habari za siku nyingi. Hujazisahau tu habari za siku nyingi.
Mimi sijisahau kaka, bado nazikumbuka. Hey, Kaoneka wewe ulikuwa mbaya sana. Wakati ule wa African Sports na Coastal Union unapiga kona na kwenda kufunga mwenyewe wewe.
Ndio. Kweli. Mimi kule shambani bwana, tukiwinda ndezi haokoti kitu, namkimbiza mpaka nikamguia.
Kwa hizo mimi sina wasiwasi ya kujua wewe unavyoondoka.
Ndio bwana. Naam, leta habari bwana.
Habari bwana nzito.
Ndio.
Kwanza lazima nikukumbushe urafiki wetu kuanzia mimi na wewe tangu tuko mamlaka ya Mkonge, Mkonge ukafa, tukaingia mamlaka bandari, tumefanya mpaka tumestaafu.
Haya. Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi na wewe kama vile samaki na maji.
Kama kidole na pete.
Sasa nikiona wewe kumbuka sasa.
Naam.
Sasa bwana Kaoneka, nimekutana na binti yako.
Naam. Binti yangu.
Nimekutana huko njiani, nikamtazama sura kaona, ah, huyu binti mashallah. Ujambo mama? Si jambo. Nikamuuliza binti, wewe unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Shakila.
Sawa.
Umeolewa? Ah, sijaolewa. Unaishi wapi? Mimi naishi Donge. Kwa nani? Kwa mzee Kaoneka. Nikasema mashallah,
Sahiba yangu huyo.
kisu kimegusa katika mfupa.
Kweli. Mwanangu bwana.
Sasa bwana, mimi nilikuwa na shida mzee Kaoneka. Sasa bwana wewe, mimi nataka tuunge udugu.
Upi tena rafiki yangu wewe?
Yaani badala ya urafiki tunaongeza na udugu juu.
Niambie, waongeza udugu vipi?
Udugu na urafiki sasa vimeongezeka, imekuwa kama vile maji na samaki tumeshikana namna hii.
Vidole na
Nataka nimuoe binti yako bwana. Sikutaka kutafuta sijui nini mshenga na nini, atafuta kutaka hela za miguu sijui na nini. Bwana.
kweli.
Nimekuja mwenyewe face to face.
Kweli kisu kimeingia mfupani. Bwana Majuto, kwa nini usitafute jizee mwenzio mkawa mnakwenda taratibu wewe na mzee mwenzio, uende ukatafute vijana?
Naam. Sasa ni hivi. Kwani mtu akienda dukani bwana Kaoneka anunua basikeli ya zamani, basikeli mpya?
Anua mpya.
Anunua mpya eh? Sasa mimi na miaka 65 ndio nikaoa mwanamke wa miaka 65, nataka nimalizie ugali wangu tu. Nataka kuburudika, nataka burudani, nipumzike, nitoka kazini nimechoka, mume wangu. Oh, jamani. Hii ndio natakiwa.
Wewe umezungumza naye kuhusu habari hii?
Ah. Kuzungumza naye kwa sababu unajua ni mtoto kama mtoto wetu tu, kama mtoto wetu tuseme.
Naam.
Au kama mwanangu. Sasa kwambia bibi mimi nataka nikuweza, kaniambia ah babu wewe shutu. Eh bwana unakaa mimi hapa ngisita tayari pale kwenye mwembe. Nikaona hii ndoa nimechukua na baba, ngoja nikazungumza na mzee mwenzangu. Yeye ndio tukamaliza.
Sawa bwana. Sasa Mimi yule binti ngoja nizungumze na mke wangu.
Aya. Toba Mungu. Mama sasa akasema jizee lile la nini?
Mimi nitabezi upande wako. Wala sikutie shaka, nitabezi upande wako ili upate mke.
Maana sasa tukawa kuambia wazee watafua kesho, maana mzee haogi.
Wazee wanaoga.
Basi tumalize maswala yetu. Mimi nikuone lini?
Mimi jua la kesho niwachie. Umenielewa? Kesho kutwa njoo.
Jua la kesho lote limalizike, jua lote.
Ehe.
Kesho kutwa.
Maana mambo mazuri hayafanywi haraka. Mama watoto, nadhani niliyoyasema yameeleweka na yamesikika. Mbona waguna?
Maneno yako unaongea yananifurahisha alafu yananisikitisha. Hivi mzee huyu yule asomjua nani?
Ndio, ajulikana kweli.
Kila mtu amjua yeye, ana wake watatu. Leo ajiongeza mwanangu huyu wa nne. Unataka mtie eda huyu?
Kuna ruhusa ya kuoa wake wane kila Muislamu.
Lakini sio kwa yeye mzee, hakuona saizi yake. Watu wazima wenzie wake wako tele. Leo kwa nini hakuwaona watu wazima mpaka aje muoa mwanangu mdogo? Kwani huyu mbaya huyu? Hakosi mtu wa kumuoa huyu.
Hao sio ya kuuliza hayo. Kila rika linaruhusiwa kuoa japo mtoto mdogo.
Mwanangu mzuri, sura yake nzuri, tabia zake nzuri, hakosi mume wa kumuoa, lakini kwa yule mzee simtaki ngwe.
Hivi Birei, wewe hujui kwamba mtoto ametutukanisha hapa ndani wewe? Yale matusi anayoyaleta yamekufurahisha wewe, sio? Sasa asiolewe. Wewe hujui kwamba wakati wako umekwisha wewe? Na halafu nataka nikuulize, kwa nini kila kitu unamsemea yule mtoto? Mwache aseme mwenyewe.
Huyo hapo.
Shakila, wasemaje kuhusu hilo?
Baba. Baba, mimi sitakuolewa na yule mzee baba.
Yaani wewe unamsikiliza mamako kuliko mimi? Nani mkubwa katika nyumba hii?
Mkubwa wewe, lakini ndio hivyo.
Birei, nishakuona unafundisha watoto vibaya hapa ndani. Wasinielewe. Wasinielewe kabisa. Sasa kwa hiyo mimi nasema hivi, hiki kikao sikitaki tena, nishajua kwamba wewe una vipanda kichwani. Hutaki watoto wanisikilize wewe.
Sikudharau, lakini ndio hivyo.
Basi mimi nawaachia kikao hiki, naondoka. Ya, hamnielewi kwamba mimi nani? Fafrokote ya hunde. Wewe unafundisha watoto wasinisikilize mimi? Asalala. Mwanamke mbaya huyo.
Babu wewe, wala usikubali.
Usikubali dada.
Kimbia Eda. Hiyo ni Eda, yule mzee mtu mzima sana. Mimi mwenyewe simtaki, wewe si mjukuu wake yule.
Tena mjukuu wake wa saba.
Umeona eh? Kama hivyo.
Dada. Da Shakila.
Be mdogo wangu.
Hupasi kuwa na mawazo juu ya hili. Wewe ndio mwamuzi mkuu. Una haki ya kuamua kipi unataka, kipi hautaki.
Mdogo wangu, huelewi chochote mdogo wangu. Ila wewe usijali, niachie mimi na wazazi.
Sawa, sihitaji wala sipaswi kujua chochote, lakini nina haki ya kukushauri kama dada yangu.
Sawa mdogo wangu, sikataa. Yaani sielewi shule mzee nampeleka wapi?
Hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nashangaa, jibabu kama ile walipeleka wapi? Si ndio kutafuta Eda na mapema huko.
Ndugu yangu Eda hiyo yaniita.
Yaani mrembo kama wewe ukaolewe na jibabu kama lile. Usitafuta kijana mwenzio, mtanashati unaoendana naye. Kutafuta ujana na mapema huko.
Mdogo wangu.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ili ni kubwa sio kuliona.
Shakila. Shakila.
Be baba.
Shakila, una nini mwanangu? Mbona umejinamia? Mawazo tele. Una mawazo gani?
Hapana baba.
Mwanangu mteshiteshi mzuri wewe kwa watu. Una furaha.
Leo hii umejiinamia tu, kwa nini? Au ni hili jambo lililojiri siku mbili hizi?
Baba.
Ehe, wazo lako ni nini?
Baba, mimi sitaki kuolewa naye baba.
Ha. Wewe unataka kuchezewa na hawa vijana kila siku wanaokuja na matusi hapa ndani na kukupiga. Si mara moja wala si mara mbili wala si mara tatu. Matatizo yamekwisha kuja hapa nyumbani kwa Shakila, Shakila, Shakila na kupigwa mno. Kwa nini unatutukanisha namna hiyo? Unasikia Shakila, mwenye kisu kikali ndiye anayekula nyama. Wale wanakuja kukutukanisha tu hapa. Mume ni yule aliyetokea kuja kukuoa. Una maana gani Shakila?
Hapana baba, mimi nahitaji kijana mwenzangu baba.
Yupi? Hao wanaokuchezea tu. Wale wanakuja kukuchezea tu hapa. Ni juzi tu watu wawili wamekuja na kukupiga mbele. Shakila, kwa nini unashindwa kulinda heshima yetu sisi hapa nyumbani? Tumekaa hapa nyumbani kwa heshima nzuri, wewe unaona, mimi na mama yako. Leo hii wewe hutaki, wataka vijana wenzio. Angalia Shakila, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomuoa Bi Hadija, Bi Hadija alikuwa na miaka mingapi?
45 baba.
Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka mingapi?
25.
Jibu unalo wewe mwenyewe. Wewe ukubali kuolewa na vijana wenzio umkatae mzee yule. Shakila, Shakila, tuvike nguo Shakila, tuvike nguo mwanangu, tuvike nguo mimi na mama yako, heshima iendelee. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Shakila mwanangu, na kuomba achana na mawazo ya vijana, mchukue yule mzee. Wasemaje mwanangu?
Baba, nimekubali.
Naam. Asante sana mwanangu.
Asante baba.
Sikiliza Shakila, mimi nitakupa zawadi mpaka utafurahi wewe mwenyewe. Asante sana mwanangu.
Shakila, wewe nenda kwa Mama Bilali mara moja eh?
Bema. Haya mama.
Shakila mwanangu, mi mama yako au sio mama yako?
Bema. Ni mamangu.
Mbona kila kitu wewe maswala yote yani uko na baba yako. Siri yako siri ya baba yako. Mbona sikuelewi?
Kwani kuna tatizo mama?
Sawa sawa. Mwanangu, tulizungumza vizuri. Nashangaa baba amekuja kuniambia eti mtoto wako amekubali kuolewa na yule mzee. Ni kweli? Shakila, sina kuuliza wewe, umekubali kuolewa na yule mzee?
Mama, mimi nimeona tu nimkubalie baba.
Nimeona nimkubalie. Umkubalie yule mzee? Uolewe na yule babu?
Ndio mama.
Naomba unisikilize. Baadaye usije ukanikumbuka mimi. Mama aliniambia, mimi nakwambia, mimi mama yako, lakini utakuja nikumbuka kuhusu yule mzee. Kwa heri.
Bi Sakina Koeneka. Mimi naitwa Onyango Jakane ndo Jua Kali, rafiki mpesi wa Mr. Majuto Fumbi, na ni Saidi namba 1, ni rafiki mpesi sana Majuto. Huyo anasimama mbele yako, nyuma yako huko, anaitwa Faki Saidi namba 2. Swali, Sakina Koeneka, umekubali kuolewa na Mr. Majuto Fumbi
Ndio nakubali.
kwa hiari yako mwenyewe,
Ndio.
kwa roho safi mwenyewe?
Ndio.
Asante.
Naam, karibuni mabwana.
Kusaludi.
Okay. Tupeni habari za huko ndani.
Huko ndani Bisikila Kaoneka.
Naam.
Imebali kuolewa na Majuto Vumbi.
Majuto Vumbi. Kwa idhini yake mwenyewe.
Kwa leo safi kabisa.
Ndio. Bana Majuto Vumbi.
Labeka.
Nitakuoza mwanangu Shakila binti Kaoneka kwa idhini yangu mwenyewe, mimi walii wake, kama Mwenyezi Mungu alivyoamrisha kukamatana kwa wema, na kama hapana budi kuachana, mwachane kwa wema. Lakini bwana Majuto, hilo Mwenyezi Mungu amelikatalia na analikasirikia watu kuachana. Na ninakuamrisha umuamrishe mkeo swala awe hamsa salawati, usile chakula bila kuswali, na yeye asikupikie bila kuswali. Lete mkono. Bwana Majuto Vumbi.
Labeka.
Nimekuoza mwanangu kwa idhini yangu mimi mwenyewe walii wake, kwa mahari mulioelewana.
Naam, nimekubali kumuoa Bi Shakila Kaoneka kwa mahari tulioelewana kwa amri yako wewe mwenyewe wali wake.
Barakallahu lana wa lakum bil Qur'ani al-azim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu bikulli shay'in muhita. Innal munafiqina fi ad-darkil asfali minan nar wa lam tajid lahum nasira. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah.
Takbir.
Allahu Akbar. Nenda kampe mkeo mkono sasa. Nendeni sasa bado. Ndio. Yamekwisha.
Hapo wadogo tu haraka haraka. Nashukuru Mwenyezi Mungu atujalie bwana.
Unajua wazee ndio ambao wanaweza kuangalia hali.
Harusi ya busara.
Imradi tu akifuata yale uliyomwambia. Mambo safi kabisa yani.
Unajua? Shakila raha kama hizi. Si kama natoka humu ndani, sitoki humu ndani.
Kweli mume wangu?
Ah, kila nitaka kutoka miguu yakataa.
Sijali mume wangu. Sijali.
Kama ingekuwa majirani wenzangu wananichungulia naona ninapopata raha namna hii, wangekuwa mabisha ni raha tupu, raha. Raha ndani ya roho. Ah, mashaallah.
Na ndo utoki.
Sio weupe tu mwili na kumbe mweleni kama kwa mzuri.
Mume wangu anipa raha.
Unajua jioni chakula gani jioni? Tengeneza mseto tu. Unajua ukishanyosha nyosha mwili ndio upate chakula laini mseto. Mseto kwa kole kole hapa. Ah.
Usijali. Si unajua hapa mapishi ndo yenyewe. Ndo kwenyewe.
Bwana. I see. Ay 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 ay.
We wacha.
Eh?
Wacha bwana.
Eh?
Sio mchezo.
Mm.
Pale nimechukua kitu mimi mtoto kweli kweli. Ninakwambia bwana Onyango mimi siwashi taa.
Mhm.
Taa ndani siwashi, mtoto anavyowaka.
Mhm.
Sio mchezo.
Kama mtu umepigwa na siku ile huwa mimi hata mimi kidogo leo kidogo inaleta nani matatizo.
Usimuone sisi tunaoa mtoto.
Maana yake saa ile wewe nabeba na mkono saa ile nasimama kutoka kwa kitanda. Ah, alikutazama ile jicho kwenye site mira, aletea namna hiyo.
Wewe.
Mimi nikasema leo ingekuwa mimi Onyango.
Halo. Halo.
Ilikuwa balaa.
Sasa
Mm.
mtoto bwana yule bwana hatari kwa mapishi kwanza.
Mhm. Ehe.
Mtoto bwana anapika.
Ehe.
Alinipikia mkate wa kumimina, mkate wa mchele ule.
Eh.
Miguu yake ule mkate, ile stand zake kama vile stuli, vipaja vya kuku.
Kuku mama yangu. Usasi. Ehe.
Vipaja vya kuku.
Kipaja kuku.
Halafu mna vyumba hivi vinne.
Ya kulala vyumba. Eh. Eh.
Chumba kimoja kuna tambi.
Ehe. Ehe.
Chumba kimoja kumewekwa zile nyama za kusaga.
Ehe. Ehe.
Chumba kimoja kuna ile nini inaitwa pizza.
Ehe. Ehe.
Ya kuna sausage. Na ukata mkate sijui nianze kula wapi.
Ehe.
Nimechanganyikiwa.
Ay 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 ay. Ehe.
Mtoto anapika yule.
Ehe.
Tuache kwenye mapishi sasa.
Eh. Mm.
Njoo kwenye kile kitanda anavyokipamba.
Mm.
Asumini. Maua ya asumini unajua ile?
Mm.
Anayamwaga pale juu akitandika.
Eh.
Na red rose unajua?
Eh. Eh, najua.
Uwaridi zile.
Milidi eh.
Anaweka mlangilangi.
Eh.
Hiyo hayo mambo ya kitanda.
Sasa sisi kwetu ukiweka hiyo maua maua, unajua yeye mtu wa makaburini.
Ah.
Ehe.
Wewe hujui starehe kumbe raha tupu pale na usingizi nasikia raha.
Eh eh. Ehe.
Tuache hapo sasa.
Mhm.
Tunakuja katika mpango wa kwenda nini? Kuoga.
Eh, bafu.
Ndio ya maji ile kwanza. Yeye hapa hataki maji ya kufungua, anaandaa yale maji.
Ehe.
Anaweka Abdullah Sini,
Ehe.
Binzari nyembamba,
Ehe.
giligilani,
Ehe.
hiliki, chai, sio chai hiyo, maji hayo.
Ehe. Eh.
Anaweka ile nini pilipili manga.
Ehe.
Anaweka na zile za Zanzibar inaitwa nini ile? Karafuu.
Kana kuna fu. Yaani yote hiyo ni ya kukoga.
Ya kukoga.
Alisahau huyu ungeweka mchele.
Sasa sio pilau bwana, hao maji ya kuoga Onyango bwana, bwana mshamba.
Azi.
Anabeba mtoto mpaka chooni. Anaambia njoo kwenye, ananibeba. Sasa tazama nilikuwa
Na mwili yote ikaweka wewe hapo. Kumbe ana nguvu eh.
yule ana nguvu za miguu yake ina nguvu kama nani Maradona.
Miguu yake.
Ina nguvu kama ana stamina kama Maradona.
Eh, mbona anaonekana ndogo ndogo? Kumbe ana hatari.
Oh! Kanibeba nakwambia chechezi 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 mpaka ananiingiza kwenye chooni. Naogeshwa sasa.
Ehe.
Anasugua kwa na msio, sio msio.
Nini yani
Msio hujui msio sijaluo wewe. Anasugua mpaka taka zinatoka afu ninogesha sasa.
ile nani ya kusugua.
Ananogesha, kisha nogesha tayari. Ananibeba tena. Naingizwa ndani na chana nywele, navishwa nguo safi, napumzika.
Acha.
Sasa kitu baya ambacho anacho yeye sasa ndio hicho kidogo kidogo, lakini sio nilikuwa namsifia.
Mm.
Wivu.
Kumbe na wifi.
Ai ai ai. Juzi mimi nataka kutoka ningee nguo. Ha? Kati ya kanzu.
Koti, sarawili, vitu vyote kavitia kwenye friji, kwenye freezer vimeganda. Mimi kwanza mimi nadhani labda nyama au samaki. Naambia mbona ndio naambia nguo zako labda kutoka. Ah! Mke wangu mimi na kikao cha fanya biashara zangu. Eh? Eh?
Sasa mimi nilijaribu moja. Unajua mke wangu alikufa.
Najua.
Ikakufa, ilikuwa nyeupe, ikakufa, ikakuja 40.
Eh.
Toka saa hiyo mimi sijachukua ingine. Sasa nikapata moja. Kupata moja akaniambia bwana wewe, ukitaka bwana tuende kwa madisco. Kama mimi disco tacheza namna gani?
Mm.
Na uisei akaniambia takufundisha.
Ndio.
Kanyanyuka na ile heka. Hey, sasa wewe mimi mzee namna hii mikono upeleke huku nyuma namna hii.
Yo, yo.
Namna hii, namna hii, namna hii.
Pa.
Sasa nikaona hii mkono na mkono rudi nyuma.
Hiyo haikufai bwana, haikufai. Ah.
Utachomoa mgongo huko.
Eh, hiyo eh.
Sasa fanya mpango moja.
Kule bangu kwanza kule kwenye la loka kule hakufai. Unatoa piga vibao ya kupiga kichwa kutoa meno yote au kukate mtama utoe na utosi.
Mimi nataka mimi nifundishe bwana.
Kwa hata kama nikufundisha kutongoza.
Kama nipate kama hiyo.
Hasa kwa mwanamke legeza macho. Eh. Ah, asa umekaza kama tochi bwana.
Umu mshipa naumisa.
Legeza tena. Eh. Bibi hujambo?
Jambo.
Mambo.
Mambo na poa.
Eh. Mimi bwana mimi ndio nishakupenda, nishakumind sana. Naona kwa vipi naomba unitembelee nyumbani ndio mwanzo kujuana.
Takuja wewe kwani bado kuwa na mwanamke?
Ah, mimi niko single.
Alone.
Eh. Unajua napokaa?
Haijui.
Basi mimi nakaa ni Makorora nyuma ya soko pale, ufika uliza tu mzee Onyango utanipata.
Basi namna hii tu.
Hiyo tu, hapo unamwambia nauli, unampiga Msimbazi.
Ukimpa Msimbazi anakaa namna hii.
Eh.
Ukiongeza ingine
Alegea kabisa.
macho yanakuwa kama mtu anataka kufa.
Mm.
Kwa hiyo.
Ile ndio mtamo kwa watoto.
Waji mimi niko kwenye seminar. Seminar.
Onyango, wacha mimi niondoke kaka.
Haya.
Naondoka mimi bwana.
Sasa unaondoka?
Nataka tupange bwana, sijui siku gani nikupeleke uende ukapate msosi.
Mimi hapa mwenyewe na njaa. Sasa wewe mbele pange msosi na magani.
Twende.
Twende.
Mm.
Hayo ndio maneno.
Twende leo ukaone mtu anavyopika sasa.
Wewe wacha sasa wewe. Sasa wewe lakini wacha wifi.
Mm?
Maana unaona hapa kidogo nataka kuchange change.
Mimi ndio ukaone mtu anavyopika.
Karibu bwana.
Mimi nashukuru bwana.
Jisikie uko nyumbani.
Haina neno lakini sasa sijiamini amini hivi.
Kwa nini?
Lazima nisijiamini. Nyumba za watu hizi na wewe umeolewa ndugu yangu.
Jiamini, yani wala mume wangu mimi najua saa zake za kuja. Kwa ondoa shaka.
Ah, sio kihivyo. Mwenye chake ana chake tu.
Ah, jiachie bwana.
Da, lakini ni muda mrefu ujue tangu tupotezane.
Unajua eh? Yaani mimi kwa mawazo yangu yote nakuwaza wewe tu.
Kweli.
Kweli.
Na ushawahi kujiuliza kuwa siku nikikutana na Ado itakuwaje?
Yaani siku lolo na ule mzee nilikuwa nakuwaza wewe tu.
Kweli.
Kweli.
Da, shukuru.
Ah.
Wanapenda kweli?
Mimi nakupenda ile mbaya.
Siamini ujue.
Ah, utakuwa uamini. Kweli.
Sawa, nashukuru kwa hilo.
Kweli.
Ha! Ha! Onyango.
Majuto ndugu yangu. Majuto. Ndugu yangu, hii ndio pilau nilitia kumbe. Majuto ndugu yangu. Usikufe basi. Angalau kae dakika mbili tuongee.
Mwanangu, nasikia nikwambie.
Ndio mama.
Nataka usome ufike juu. Nasikia Mwenyezi Mungu atakutafutia mume alokuwa amechagua mwenye Allah.
Ndio.
Umesikia?
Ndio mama.
Ila basi usituvishe kilemba cha ukoko ukawa ya ndani unakuwa na heshima zako za ndani, nje ni tofauti mwanangu.
Sawa mama.
Nataka kama ulivyo ndani na nje uwe hivyo hivyo mwanangu, naomba usibadilike.
Sawa mama, sitobadilika.
Naomba uwe hivyo hivyo.
Sawa mama.
Haya yote yaliyotokea Birehema, sosi kubwa ni wewe. Ndio uliosababisha yaliyotokea wewe mwanamke wewe.
Yapi yapi?
Wewe mwanamke mbaya kabisa wewe. Kwa sababu kila nikisema wewe unarudi na wanao unawafundisha vibaya.
Eti mambo gani? Unajua?
Sielewi mama.
Wewe mzee Kaoneka, mambo gani?
Ndio unaelewa mpaka sasa hivi Shakila amefumaniwa na mumewe mzee Majuto na ametoroka huko nyumbani, hayuko.
Amefumaniwa alafu ametoroka.
Ndio ametoroka, haonekani kabisa nyumbani.
Sasa hapo hapo mzee Kaoneka, hapo hapo nasema ukanitafutie mtoto wangu Shakila. Usinieleze kitu.
Wewe
Nisikilize. Kwa sababu haya umeyataka wewe. Naomba unisikilize kwa makini. Haya umeyataka wewe, unamleta yule mzee kumwozesha mwanangu wakati mtoto wangu hamtaki yule mume. Kwa hiyo wewe na yule mzee naomba mkanitafutie mtoto wangu, usiniambie kitu.
nasema wewe ndio unayewafundisha vibaya, sinielewe watoto hapa ndani.
Kaoneka, naomba usinieleze kitu.
Pumbavu kabisa.
Kaoneka, usinichanganye.
Pumbavu kabisa wewe na mwanao pumbavu kabisa.
Naomba usinichanganye Kaoneka. Usinieleze kitu. Mwanangu ndo namtafuta. Sinaambia kabisa.
Katoro?
Nimeshakwambia sikuhitaji. Ondoka ndani ya nyumba yangu. Sawa?
Mimi siondoki.
Unielewe? Haya, toka toka, ondoka. Wewe umekuwa mwanamke wa vipi kila siku ambaye kitu kimoja wewe?
Hivi kwa nini unanifukuza kwako?
Kwanza naona tangu nianze kukaa na wewe hapa ndani mambo yanazidi kuwa magumu. Bajeti inaongezeka.
Nimekukosea nini? Nini?
Nimekwambia sikuhitaji, wewe ni mke wa mtu. Sawa?
Mimi siwezi kuondoka.
Nimekwambia ondoka, wewe ni mke wa mtu. Usinitafutie matatizo. Hii ni Tanga, unajua Tanga ilivyo.
Okay, naondoka, lakini utakuja kunikumbuka.
Takuja nikumbuka. Nikukumbuke wewe kama nani? Eh? Wapo watu wa kukumbukwa lakini sio mtu kama wewe.
Shakila. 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 Shakila.
Vipi mzee?
Shakila.
Vipi mzee? Tulia mzee. Sawa. Tulia.
Yuko wapi Shakila?
Hapo hapo hospitali.
Wapi?
Hapa ni hospitali.
Hospitali?
Hapo ulikuja kwa mahututi sana. Na umeletwa na ndugu yako mmoja ambaye anaitwa Onyango. Kwa hiyo tukakufanyia vipimo na tumekuwekea madripu na unaendelea na matibabu mpaka sasa hivi.
Yuko wapi hani wangu Shakila?
Wewe pumzika tu kwanza, nafikiri kwamba usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Sawa eh?
Sawa.
Na nesi? Hili limekwisha eh? Sawa. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mwekee drip lingine. Baada ya lingine itakapokwisha ndio kuangalia kinaendeleaje.
Ndio daktari.
Sawa.
Sawa.
Odi. Odi.
Pande gani? Pande hii.
Huku.
Oh. Hey. Hey. Ah. Shemeji yangu hiyo.
Sasa hivi.
Ah, msuli tu. Ha?
Samahani nimekuingilia asubuhi asubuhi. Nilikuwa na matatizo. Mume wangu ana wiki ya tatu sasa hajafika nyumbani.
Wiki ya tatu.
Wiki ya tatu.
Lakini mimi naona labda iko kwa shamba. Kwenda kukongolea hiyo majani. Anasema nini kwa palala sijui.
Sasa shemeji shamba hata kuaga.
Ah, unajua ni mtu wa business. Biashara ndogo ndogo inaweza kuwa nayo.
Lakini kusema kupotea wiki tatu,
Maana nimekuwa na wasiwasi, kwangu hajafika, kwa mama Adija pia hajafika, kwa mama Bilali pia hajafika. Sasa hatuelewi yuko wapi.
imechomoka imekwenda wapi? Ni samba tu. Samba umeteke. Fanya namna hii. Tamu mimi kila kitu huwaga nakuwa nayo. Sasa sijui hii imetokea namna gani. Wewe fanya na ukirudi huko ita Mama Dia, Mama Bilali. Ikuje hapa. Anyway, naweza kufanya suggestion. Tujue namna gani bila utafanya.
Sawa shemeji, mimi naenda.
Haya. Asili maisha mjini shida kubwa sana. Chakula pesa, mialagwe pesa. Ukitaka kuburudika wewe kunywa maji. Pate afya. Kule mjini. Kweli maisha mjini shida kubwa sana. Chakula pesa, mialagwe pesa. Ukitaka kuburudika.
Shemeji. Shemeji.
Eh? Malabu. Wewe ni kitu gani umepoteza?
Shemeji, naomba nimsamehe shemeji.
Nakuja kuna wewe sawa kaka semeji. Basi tu namna hiyo. Kwani wewe ulifanya nini mpaka wewe unaona wewe kwamba yeye umekosea?
Najua nimefanya kosa shemeji, ndio maana nimekuja hapa shemeji.
Wewe mbona unang'ang'ania tu hapo hapo kama kaseti imeganda? Kitu gani? Mimi nimwambie kitu gani Mijuto?
Ah, shemeji, nimekosea sana. Nimekaa nimefikiria, nimeona nimemkosea mume wangu.
Wewe umesahau siku ile wewe Mijuto nakuta na mtu. Na mimi ilikuweko. Ongea tu naye. Unafanya hivi. Sisi tunaona kwa macho yetu. Tena siku ile ndio macho kabisa ilikuwa kama ilikuwa na singizi, ilikuwa napeleka namna hii. Na kumbe sisi tunakufanyia timing. Toka ukuta sasa. Sasa leo nakuja nisamii, simiji, isamii. Mimi niende tu kamwambia Majuto nisamee, simiji. Sasa nikupe taarifa. Bila alivyoona mambo imekuwa namna ile. Mijuto imepata ugonjwa ghafla. Unauliza semeji, mimi nakwambia mtu hayuko, yuko kwa hospitali. Huko yeye hapana kuongea. Maji tu natembea. Ukiuliza Mijuto namna gani, yeye anaangalia mawingu. Unaona sana kuna usalama hapo.
Hospitali gani shemeji?
Si hospitali wewe hujui mpaka leo hospitali hii kubwa ya hapa.
Shemeji, unisaidiaje sasa shemeji?
Sasa sikiliza. Mimi nakwambia namna gani? Wewe ukitaka mambo hayo unaenda hospitali. Unajua mimi nataka kwenda chooni kufanya kazi moja kubwa ya overtime.
Acha basi shemeji niende.
Hawa watu wa boda boda hatari. Miguu imekuwa kama baiskeli siku mbili tu. Ulo ulo. Angekaa mwezi. Mama Bilali, Mama Adija, Mama Halima. Hii yote matatizo yenu yote yanafanana. Huku na huku na huku ni aina moja. Lakini chanzo cha haya matatizo ni wewe Mama Bilali. Unakumbuka siku ile mnagombana na nani ile?
Semeni.
Kasemeni. Na mimi ndio nilikuwa naamulia hiyo ugomvi. Ugomvi ule mimi naamulia.
Hiyo masemeni moyo wake alikuwa na mkaa. Nilipata. Sasa akasema basi kama namna hii alikuwa anakubali tu. Lakini akasema basi mimi nitajua namna gani bila tafanya. Ndio hii unaona bila nilikuwa naongea hapa, kijana yule anakuja. Naweka matembele, naweka bamia, naweka nyama. Hiyo yote ni nyama hiyo. Kwa hiyo sasa hey. Najua kama mkuu wa majeshi alafu anachomoka, anatoa siri anapeleka pande nyingine, inakuwa tabu.
Tuambie, tumekuja tukusikiliza.
Mimi nataka Mijuto ameongeza mwanamke ingine, ine imeoa.
Unasemaje shemeji?
Ameoa.
Makubwa.
Na huyo mtoto ameoa ni ndogo. Mdomo yake iko na kamanya. Hii hapa. Hii mlango ya mdomo inaitwa ni kamanya, mwanya, mwanya. Halafu mtoto yuko na elimu. Kwanza mimi nashangaa yule mtoto anakasidieni namna gani nyinyi, yule anakuwa na experience mpaka na hendo Mijuto hapana kutoka ndani. Uje kwenye body construction. Bila natembea. Maanake mimi siku ile meona natembea nakwambia. Nikasema mwendo huu umekwenda wapi? Kwa sababu hii imeonaga wanafanyaga training watu huko.
Kwa hiyo ndio yuko siku zote huko eh?
Bado nakuja wa.
Hivi shemeji, huyu mwenzako atakuwa lini?
Kukua. Sasa wewe unakisungumuza namna hiyo, hiyo ni kitu ingine. Ukikamatwa umekamatwa. Lakini sasa supplies. Yule mtoto bwana na usuli wake wote, watoto wadogo na balaa, na usuli wake wote Mijuto akafumania yeye na kijana wa bodaboda. Alafu pale nafumaniwa Mijuto ilikuwa hakuna nguvu kuona namna hii kwamba ile yote Kiingereza na mwendo wote huyu mtu wa bodaboda amebeba kaanguka chini. Plesa juu. Sasa mimi nikabeba hospitali yetu hiyo kuu ndio nimepeleka. Sasa tuache hiyo mambo ya kesi na nini. Mkwende hospitali ukaona bwana yenu Majuto iko meututi. Meututi kabisa.
Sasa hapa mna kupoteza muda. Ni huko huko hospitali. Anaumwa maututi nini, ataelewa huko huko kitaeleweka.
Haya.
Yote atayamaliza huko.
Tena kuja mamake.
Mimi ngoja. Haya.
Yes, anajua kuoa na kuacha. Naenda kuongea naye kwa.
Tunajua mimi ni alone.
Nasema kila kitu kitajulikana huko.
Shakila, niangalie. Kwa nini unataka kuniua? Kwa nini unataka kuniua Shakila?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Shakila, nilikupenda sana na bado nakupenda mke wangu. Ninakupenda ndani ya nafsi yangu. Kila kitu ulichotaka Shakila nilikupa, kile ulichokitaka. Imefikia tangu nimekuoa wewe mke wangu, pamoja na wake watatu na wewe ulikuwa ndo wanne. Tangu nimekuoa wewe sijaondoka hata siku moja. Niko kwako wewe kule nimejisahau kitu ambacho sio haki, ni batil. Lakini mimi bado nikawa niko kwako wewe, sioni sisikii. Halafu Shakila unataka kuniua.
Mume wangu, naomba kukuambia kuhusu yule mwanamume. Nilisoma naye tangia msingi. Tukakutana naye njiani ndo akaniambia anataka kupajua kwangu mume wangu.
Kwa hiyo tuna nyumbani, tumlete, akulete, umpeleke nyumbani kwako apaone, ndio kampakata sasa. Hata katika nyumba yangu, afadhali mngekuwa katika hoteli nyingine nje huko. Mtu mwenye ndoa hafanyi vitu vya kipumbavu kama vile. Ule ni upumbavu na ujinga.
Mume wangu, nimejifikiria ndio maana niko hapa mume wangu.
Nataka kuniua. Huoni pendo langu kwako wewe?
Najua nimekukosea mume wangu, naomba unisamehe.
Nikusamehe. Wewe hutarudia.
I swear mume wangu, nakupromise sitarudia.
Wewe utarudia, utaniua Shakila bwana. Usiniambie nikusamehe, utaniua wewe Shakila.
Siwezi mume wangu, nakupenda.
Unaahidi kwa Mungu?
Kweli mume wangu.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda mume wangu.
Asante. Dokta, samahani.
Ndio mzee Majuto. Ah, usijali. Vipi maendeleo yako?
Nimepona dokta.
Unaendelea vizuri? Sasa tulikuwa tumekufanyia vipimo, kwa hiyo tutabidi tukubadilishe dawa nyingine kwa sababu kuna matatizo madogo madogo ambayo bado hajamalizika.
No. I don't need more treatment. I'm physically fit.
Ni kwamba sisi tumeona kwamba wewe bado, na ndio maana tunataka tukubadilishie dawa.
Asa wewe ndio unayeumwa au mimi ndio mgonjwa?
Aha.
Sihitaji dawa zozote, nitakwenda nyumbani.
Basi sasa hamna tatizo. Tutafanya hivyo.
Tunaona?
Basi ngoja nifanye hivyo.
Haya.
Sawa.
Asante.
Haya, we mzee. Mme wangu. Sasa nimechoka. Inabidi leo nitoe dukuduku langu. Leo nitoe dukuduku langu, mzee Majuto. Nimechoka. Tambua kwamba mimi ni mkeo mkubwa. Kwa haya unayoyafanya nimechoka, mzee Majuto. Tumetoka mbali sana mimi na wewe mme wangu. Ulikuja ukaniomba mme wangu kwamba unahitaji kuoa mke mwingine, umemuona unampenda. Kwa sheria za dini nimebidi nikubali mimi. Ukaniletea Mama Bilali. Mama Bilali nilimpokea, tumekaa tumependana ndugu yangu kwa maisha mazuri. Lau hapo ukutosheka, ukaja tena ukaniomba mimi pamoja na mdogo wangu Mama Bilali. Nimeona mke mwingine ambaye nahitaji nimuoe. Nimemsihi sana mdogo wangu, tumekukubalia kwa sheria za dini kwamba uoe ili uweze kutulia nafsi yako. Umeoa mke huyu hapa, unaye mrefu mweusi, unaye huyu, unaye, bado hujaridhika mme wangu. Na ukasema kwamba mimi hapa sitaongeza tena, hapa ndio nimefika Kigoma, sitaongeza tena. Lakini pamoja na hayo, kwa haya uliyoyatenda nimeshindwa kuvumilia. Umeenda kuoa mke mwingine, mtoto mdogo kabisa,
Mtoto mdogo atambao.
bila taarifa. Unaniacha mimi nateseka na familia yangu na watoto, nateseka siku zote, mimi napata tabu. Kwa hayo sitoweza kuvumilia mme wangu, sitoweza kabisa kuvumilia. Nahitaji hapa hapa unipe talaka yangu, unipe talaka yangu niende zangu kwetu. Nimechoka, nimechoka kabisa, sitoweza kuvumilia kwa nafsi yangu, nipe talaka yangu.
Na wewe?
Na mimi yani hilo haliongeleki. Nimekuchoka. Unajua kuchokwa? Yaani nimekuchoka wewe mzee, nimekuchoka, nimekuchoka mwisho. Kila siku tunakimbizana kule. Watoto wanatuangalia kama machizi. Una haya? Umetaka mwanamke mweusi unaye, mweupe ndani unaye, mnene, mwenye shepu unaye, unaenda kutafuta nini? Mnazi.
Hayo hiyo kashfa sababu nazi huyu mke mwenzenu.
Mnazi huo. Nakwambia huyo mnazi hamna yote anayemfikia hapa. Nimekuchoka. Mimi sina muda. Naomba talaka yangu. Mwisho.
Poa, na wewe?
Sikiza nikwambie wewe mzee, nilikuwa na mapedeje zangu wa maana wananisaidia. Ukanidanganya nitakuoa, umenioa, matokeo yake unanitesa. Sina ninachotaka na mimi kwako, na mimi nahitaji talaka yangu.
Sasa kwa taarifa yenu, haya mazungumzo yote nimesikia, na mimi si babaike na msinitishe, nina white mtoto Dubai, mtoto Hong Kong, siwashi taa. Nasema hivi, mimi si babaike na nyinyi. Mwanamke gani mweusi kama pwambwa, huyu kumnene kama tembo, wewe naye ueleke mnene au mwembamba vipi, umekaa vibaya baya. Wife unasemaje hapa? Kwa maana yenu kwamba mimi nimewaacha kwanza, sasa hivi sina shida na nyinyi, ninabaki na white mama.
Tuna kwetu, tunaondoka.
Talaka sikuwa na idadi tena, ikiwezekana naweza katafuta mimi kaunta buku nzima niandike talaka mnazotaka, hata mkitaka 100 nitawapa, sina wasiwasi. Naye mtoto white hapo, au semaje wife?
Nisikize mzee. Nimewasikia sana dada zangu kwa makini. Umeelewa? Mimi ni mwanamke, yameniingia. Umenielewa? Najiazali asije akanikuta kama walokuta wanawake wenzangu. Umeelewa? Usinidanganye danganye. Umenielewa mzee?
Haya kwacho mimi nikuachie white.
Ehe. Mimi ninachohitaji talaka yangu. Sihitaji chochote kwako.
Jamani, hamna imani mwenzenu tuko hospitali au ulikuwa mnipangia nini?
Ninachohitaji talaka yangu.
Yala.
Vipi?